Je, ushindi wa mtani wako kupata mabao matatu, lakini pia uwezo wa mchezo unazungumziaje?
Of course kwanza nianze na MTENJE kwa sababu MTENJE ananipa scenario kama za nahodha alioizamisha Titanic kwa sababu ya kulamua. Kwa sababu MTENJE amejaribu kuwagharimu wenzie kwa kuongea lugha ambazo sio za kimpira. Sijajua alikuwa iko kwenye engo gani ya kuongea kwamba leo Fountain Gate yeye akiwa ndani ya timu hajawahi kufungwa goli 4-5, na leo hii wataenda kuwafunga Yanga wao wakiwa kama wanacheza mazoezi. Sijajua hizi kauli ameziongea akiwa na lengo gani, lakini yote kwa yote ajaribu kuangalia kwamba timu yangu iko kwenye daraja gani na tunaenda kukutana na opponent ambaye ana ubora kwenye eneo gani. Kwa hiyo mimi naamini hii kauli ilishawahi kumponza striker wetu, mshambuliaji wetu Leon Ateba, aliyoenda kuwadhihaki madefender wa Yanga kwamba mimi ile eneo sijaona mtu akwenda kunizuia kabla ya mechi. Nakumbuka ilikuwa ni dabi. Ile kauli ilikwenda kumgharimu na kufanya performance siku ile isiwe nzuri. Yote kwa yote tukirudi kwenye game la leo, kama swali ulioniuliza, Dar es Salaam Young Africans wanaendeleza kile ambacho walikuwa wamekitoa kwenye mechi ya Dodoma Jiji, Mashujaa na Prisons, kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu Side Boy anajaribu kwenda kukitengeneza kwa Yanga, kwenda kuwabadilisha Yanga na mifumo yake. Nafikiri sasa kwa wachezaji wameipokea na sasa hivi wanakwenda kumlipa kwamba mzee, tumepokea na hiki ndicho ambacho umetupa.
Uko juu kwa alama moja, umecheza mchezo wako jana na umeshinda. Unafikiri kwamba unaweza kumaintain kupata hiyo alama yako moja mpaka mwisho wa msimu au unazungumzia?
Mimi kwa kauli yangu nafikiri jamaa yangu ananifahamu vizuri sana. Wewe kwangu nakuona kama mgeni. Nilishawahi kuongea kabla Simba iko pre-season Misri, Simba hatuijui, na siwezi kuitengua kauli yangu kwamba Simba siwape nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa. Kwa nini? No. Ninasema siwezi kuwapa ubingwa Simba 24 25. Hiyo ndio kauli yangu. Na swali lako ulioniuliza nitakujibu kama ulivyoniuliza, si ndivyo? Kwa nini siwapi ubingwa Simba na wakati wao labda unaweza kusema ndio wanaongoza ligi na wana performance nzuri? It's okay. Simba tunatengeneza timu. Kama tunatengeneza timu bwana, tuna project mpya ambayo kocha Fadlu Davids anakwenda kuingiza na wachezaji ambao tuko kwenye transition kubwa sana wachezaji. Na wale wachezaji ambao labda wapo kwenye kikosi wao ndo wanaanza, wageni idadi kubwa ambao wao wameingia kwenye kikosi. Kwa yote kwa yote tunashukuru kwa hiki kiwango Simba ambacho anakionyesha, lakini kwangu mimi kama Sam Simba, hayo ni maoni yangu, siwapi Simba asilimia kubwa sana kwenda kuchukua ubingwa.
Okay, sawa. Lakini mechi za mwishoni za Simba kumekuwa na malalamiko kidogo kwa ukiangalia hata mechi iliyopita ile kwa ile penalty, baadhi ya watu wanasema kwamba ile penalty ilikuwa penalty halali. Kama wewe kama shabiki wa Simba unazungumziaje?
Ile penalty ya Shomari Kapombe ilikuwa ni clear penalty kwa sababu unapokwenda kumharass mchezaji ndani ya eneo la box, mwamuzi yeye ndo ana haki ya kuchukua maamuzi, afanye maamuzi gani. Ile movement ilikuwa kamera Azam ilikuwa kwenye uwiano ilikuwa imetuficha, lakini tukaja tukaona kwenye marudio kwamba ni kweli beki alikwenda kumharass Shomari Kapombe, na beki ilionekana kabisa kwa scenario yake pale chini alipokuwa alikuwa anajutia kwamba tayari hapa nitapewa kadi ya njano na kusukumi nje ya uwanja kwa kadi nyekundu, kwa sababu tayari ishatenda madhambi, alipewa kadi ya njano ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini kwenye haya matukio Simba na Yanga, yani ushabiki ndio unakwenda kuharibu mpira wetu, kwa sababu tambua sisi tunashika nafasi ya 6 katika ubora kwa bara la Afrika kwa ligi bora. Kwa hiyo kuna scenario ambazo either Yanga anafaidika kwa